Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na huu ujumbe ambao nimeweza kukutana nao kwenye content ambayo imepita. Nimeweza kukusimulia kuhusiana na huu ujumbe jinsi ambavyo umeandikwa. Bwana, ni kuhusiana na AALIYAH pamoja na Zuchu. AALIYAH pamoja na Zuchu. AALIYAH bwana, tunafahamu mpaka sasa hivi hatujui wapi alipo. AALIYAH kupitia akaunti yake ya Instagram hii ambayo alikuja akasema kwamba jamani, hii akaunti ni feki na nini, ndo akaunti ambayo iko active sana, inaposti picha mpya za AALIYAH, inaposti video mpya za AALIYAH, inaposti kila kitu kipya cha AALIYAH. Lakini AALIYAH alikuja na kusema hii akaunti jamani ni feki. Lakini pia kwenye hii akaunti ndo ambayo akaunti imefoliwa na Queen Darleen, akaunti imefoliwa na Uncle Shamte, imefoliwa na Vanessa Mdee, imefoliwa na Mama Dangote, imefoliwa na Amber Lulu, imefoliwa na Diamond Platnumz mwenyewe na watu wengine kadha wa kadha. Unaona bwana, lakini yeye AALIYAH anasema hii akaunti ni feki, sio ya kwake. Yeye siku nyingi tu hajatumia mitandao ya kijamii. Yeye ni siku nyingi tu hajatumia mitandao ya kijamii. No, no, no. By the way, hao niliowasoma ni watu ambao AALIYAH akawafollow kwenye account fake. Lakini kwa watu ambao walimfollow au waliomfollow naona hapa hawapo. Naona hapa hawapo mastaa wengi. Unaona bwana. So yeah, hii account ameshaikataa, lakini ni account ambayo inaposti vitu vipya kila siku kuhusiana na AALIYAH. Sasa nashindwa kuelewa kwamba je, ni kweli hii account sio yake au la. Yeye aliweza kufungua account nyingine kipindi amekuja na kusema kwamba bwana, account ambayo inapostigi kila kitu kuhusiana na mimi sio ya kwangu. So akawa amefungua account nyingine ambayo mpaka sasa hivi ina followers 8,500. Unaona bwana, mpaka sasa hivi ina followers 8,500. So hii ndo account ambayo aliweza kuifungua kipindi cha pili. Hii ya kwanza ambayo ni fake ambayo anasema inaitwa This is AALIYAH. Lakini account nyingine ambayo alikuja kuifungua upya inaitwa AALIYAH Official. Kwa hii ndo account ambayo alisema ni ya kwake, AALIYAH Official. Lakini hii This is AALIYAH alisema sio ya kwake. Sawa. Sasa AALIYAH mpaka sasa hivi hatujui yuko wapi, na issue kubwa ni hii ya huu ujumbe ambao nimetoka kukusogezea. Nikakwambia bwana, kuna ujumbe ambao nimekutana nao kuhusiana na AALIYAH pamoja na Zuchu, na kuna kwenye huu ujumbe bwana wanasema kwamba wacha nikusomee moja kwa moja kwa sababu kwenye content ambayo imepita nimekusimulia. Kwa hapa nataka nikusogezee, nikusomee moja kwa moja ambapo wanasema, yani unaambiwa AALIYAH na Zuchu walikuwa ni marafiki pika pakua. AALIYAH matukio yote aliyokuwa anapigwa na Diamond Platnumz alikuwa anamsimulia shogake Zuchu. Basi kuna siku shogangu akamwambia, yani Zuchu akamwambia AALIYAH, twende kwetu Zanzibari, kuna mganga kiboko anasema Chibu hawezi kuchomoa. AALIYAH huyo wakapanda boti eti anapelekwa kwa mganga na shoga yake. Anasema kwamba ili waweze kumtuliza bwana. Basi bwana anasema kwamba we, kumbe mganga Zuchu kashampanga mapema. Kufika kule AALIYAH anatoa boksa, akatoa boksa ya bwana eti amloge bwana. Anasema mganga kwenye jina la AALIYAH akaweka Zuhura Hadija. Anasema kwamba he, mambo si yakabadilika. Ndio Diamond wako pamoja na Zuchu wakachapa zao mwendo South Africa. Anasema kwamba kazi matunguli ameshaanza kumbamba. Anasema kwamba na ndo huko akazama mazima kwa Zuchu. Sasa hivi kaka yetu dawa zimeshaanza kuisha. Anasema kwamba kaka yetu anatafuta mlango wa kutokea. Ndio maana kila siku tunaona matukio hayaishi kwa Zuchu. Diamond Platnumz anampiga matukio kwelikweli Zuchu. Anasema kwamba mbaya zaidi dada yetu ashazama na dawa zimegoma kuliniwika. Dada yetu mbaya zaidi kashazama na dawa zimegoma kuliniwika. Kwamba bwana dawa zimegoma kutengenezwa upya, au sio? Kwa maana yake ni matukio juu ya matukio. Ni story ambayo nimeweza kukutana nayo nikasema hebu wacha niwasogezee wana Together, ni vijambo na vimambo. Mambo ni mengi kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba Zuchu hakomi Na hamuachi Diamond Platnumz. Anaanzaje kumwacha? Anaanzaje kumwacha? Na Diamond Platnumz, hata wale wanawake wengine waliokuwa wanajipeleka wenyewe, sijawahi kuona mwanamke ambaye ashawahi kudhalilishwa na Diamond Platnumz kama huyu Zuchu. Yaani kwamba hata wanawake ambao walikuwa wanajipeleka wenyewe, manake wakina nani hao waliokuwa wanajipeleka wenyewe kwa Simba na Masimba? By the way ni wanawake wengi ambao si unajua tena tajiri, kama ambavyo nimetoka by the way kuona video nyingi kweli kweli za yule jamaa ambaye anaitwa Chuma kwa Chuma, chuma cha chuma, yule jamaa wa Burundi ambaye aliweza kuwa kwenye ile video chafu alikuwa amelala na Gigy Money. Yule jamaa bwana, kuna video zake nyingi tu ambazo zipo, anagawa pesa na mwaga mahenesi haya kwenye maklabu huko na nini, wanamuita tajiri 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 tajiri. Unaona bwana, so wanawake wanamzunguka, wanawake wanapenda, wanataka kumkumbatia, wengine wanataka kufanyaje. Nikajua da aisee bwana, ukiwa na pesa kumbe ndo kila kitu. So huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz kwa vile ana pesa, hata kuna wanawake wengine waliokuwa wanajipeleka wenyewe, lakini walikuwa hawazalilishwi kama ambavyo Zuchu anazalilishwa. Yaani Diamond Platnumz, kuna wale mabebi mama zake anawaheshimu, anawapa kila kitu. Mtu kama Tanasha, sijawahi kuona Diamond Platnumz anatoa chembechembe zozote kuhusu Tanasha. Kwa Zari naye alishasemaga Zari alikuwa anamsaliti mpaka na marafiki zake, lakini hajawahi kumdhalilisha kama ambavyo anamdhalilisha Zuchu. Yakaja akasema sasa uganga wa nini tena jamani? Anasema kwamba wachukue mpaka box ya mwanaume kuipeleka kwa mganga. Anasema du, mbona hapa ni hatari, wajipange aswa. Noma kweli kweli. Ni baadhi ya comment za watu. Una maoni gani bwana? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.